Ni matumaini yangu u buheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Liverpool pia wamefanikisha kuvuna pointi 22 kutoka ule upande wa kutaka kupoteza mchezo kwenye Premier League msimu huu, idadi ya juu kuliko timu nyingine yoyote, wakijiunga na rekodi yao ya msimu mmoja kwenye shindano hilo, pia pointi 22 msimu wa 2008-2009. Luton ni miongoni mwa klabu moja kati ya mbili ikiwa ni pamoja na Sheffield United ambavyo bado havijapata clean sheet ugenini kwenye Premier League msimu huu. Luton wakiwa wameruhusu magoli 29 kwenye michezo yao 12 ya ugenini katika ligi kuu hiyo msimu huu, inakuwa ni miongoni mwa idadi kubwa kuliko klabu nyingine yoyote, wakiungana pamoja na Bournemouth na Sheffield United. Nao Mo Salah 19, Diogo Jota 14, Darwin Nunez 13, Cody Gakpo 11 na Luis Diaz 10 wanaifanya Liverpool kuwa timu ya kwanza kwenye zile ligi tano za juu barani Ulaya kuwa na wachezaji watano waliohusika kwenye magoli zaidi ya 10 katika mashindano yote msimu huu. Pia Liverpool inakuwa timu ya kwanza kwenye zile ligi tano za juu barani Ulaya kufunga magoli 100 kwenye mashindano yote msimu huu wa 2023-24. Pia tangu mwanzoni mwa msimu wa 2018-19 Virgil van Dijk sasa amefunga magoli 18 ya ligi kuu Premier League, takriban magoli 4 zaidi kuliko beki mwingine yoyote, huku magoli yake 12 kati ya hayo akiyafungia katika dimba la Anfield, idadi ya juu kuliko beki mwingine yoyote wa Liverpool akiwa katika dimba la nyumbani kwenye shindano hilo, na anafanikiwa kuiweka kando rekodi ya Sami Hyypia ya magoli 11 akiwa dimbani Anfield. Vile vile ni Arsenal tu waliofunga magoli mengi ya kichwa 13 kwenye Premier League msimu huu kuliko Luton Town 12, huku bwana Chidozie Ogbene anakuwa mchezaji wa saba tofauti wa Luton, au unaweza ukawaita Hatters, kufunga goli la kichwa kwenye ligi kuu Premier League msimu huu, na wakiwa na kikosi cha wastani wa umri wa miaka 25 na siku 68. Liverpool wanaanzisha timu yenye wachezaji wa umri mdogo zaidi kwenye mchezo wa Premier League dhidi ya Luton tangu wafanye hivyo mwezi Februari 2018 dhidi ya Southampton, ambapo walianzisha kikosi chenye umri wastani wa miaka 24 na siku 355. Na goli la ushindi la Alex Iwobi kwa Fulham katika dakika ya 96 na sekunde 4 ni la pili kufungwa dakika za ukingoni kabisa dhidi ya Manchester United kwenye Premier League tangu msimu wa 2006-2007 kufungwa na timu mgeni pale Old Trafford katika shindano hilo. Pia lilikuwa ni goli la ushindi la Fulham kufungwa katika dakika za ukingoni kabisa kwenye Premier League tangu msimu wa 2006-2007. Iwobi sasa ana magoli 4 ya Premier League msimu huu, ikiwa ni idadi yake ya juu katika msimu mmoja. Fulham nao walionja ladha ya ushindi wao wa kwanza ugenini dhidi ya Manchester United katika mashindano yote tangu mwezi Oktoba 2003, wakiukatisha ule msururu wa kwenda Old Trafford michezo 16 bila ushindi, ambapo tathmini ipo hivi: walidraw michezo miwili na kupoteza michezo 14, lakini hiyo siku walionja ladha ya ushindi. Na Manchester United sasa imepoteza michezo 8 katika dimba la nyumbani kwenye mashindano yote msimu huu, ikiwa ni idadi yao ya juu tangu msimu wa 2020-21. Pia walipoteza michezo 8, na mara yao ya mwisho kupoteza michezo mingi kwenye msimu mmoja ilikuwa ni msimu wa 1973-74 ambapo walipoteza michezo 9 dimba la nyumbani. Vile vile goli la ufunguzi la Calvin Bassey lilikuwa ni goli lake la kwanza kabisa na Fulham na la kwanza kabisa ngazi ya klabu tangu afunge goli mwezi Oktoba 2022 akiwa na Ajax dhidi ya FC Volendam. Na Andreas Pereira alitengeneza nafasi 5 katika Mchezo wao dhidi ya Manchester United ikiwa ni idadi ya juu kwa mchezaji wa Fulham akiwa ugenini dhidi ya Man United kwenye mchezo wa Premier League tangu Luis Boa Morte afanye hivyo mwezi Agosti 2006. Pia alitengeneza nafasi 5. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.